Hivi Engineer Zainab, nimekuwa nikisikia baba askofu anakuwa ameanzisha program ambayo anaita ubia partnership. Nakuwa sielewi ina nini ndani yake. Unaweza kunisaidia kidogo?
Ubia au mbia au partnership ni mtu binafsi anaingia agano na Mungu kupitia Dr. Apostle Amos Ogo Ponela, ambayo yenyewe inahusisha iwe ni mtu binafsi, taasisi, familia au organization yoyote. Inaweza ikawa ni shule, kampuni, biashara. Huyo mtu anasaini makubaliano na Mungu. Kuna fomu fulani hivi anajaza, afu anasaini makubaliano na Mungu katika kusapoti ya maono au huduma ya Bible Church. Hapa Pastor anaelewa?
Ya, kwa namna mimi ninavyoelewa hiki kitu, hiyo programu ambayo Baba Askofu ameianzisha ni programu nzuri sana, na nafikiri hata nyinyi pia kama mnaweza kujiunga kwenye hiyo programu ni nzuri sana. Ni mtu ambaye ni mtu anafanya agano na Mungu kupitia mtumishi wake kwa ajili ya kulisukuma gurudumu la Injili. Kikubwa ni kusapoti huduma, lakini tunaisapotiji kupitia mtumishi wake Amina, ambaye ni Apostle Amos Ponela, ambaye Mungu alimpa neema hiyo ya kuanzisha hiyo program ya kujiungamanisha na madhabahu ili kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Ya baba yetu
Lakini pia labda niongea kidogo kitu kimoja kwamba hakuna chochote chini ya jua, umeelewa vizuri, ambacho kinaweza kuishi ambacho hakina mizizi. Hakuna. Yaani chochote kile ili kiweze kuishi lazima kiwe na nini? Na mizizi. Inazungumzia chochote unachokiona ukiona kinadumu chini ya jua, lazima kuwe kuna madhabahu, eza ya giza, eza ya nini? Ya nuru. Mahusiano bila madhabahu ni kama unaanzisha kitu pasipokuwa na nini? Na mzizi. Biashara bila kuwa na nini? Na madhabahu, lazima yani kama una kitu chako chote cha kufanya, lazima uwe na nini? Na backup ambacho inapushi ile nini? Inapushi ile nini?
Biashara.
Biashara yako iweze kwenda. Kwa hiyo hii kitu hii, kuna watu wengine hawawezi kuomba. Irene, watu wengine hawawezi kuomba.
Kweli.
Umeelewa vizuri? Lakini kama muombezi amepatikana, askofu amesema kwamba atakuwa anawaombea watu kila mwezi, tutakuwa tunakutana online kwa namna ambavyo ameandaa nini?
ameelezea, ameandaa fomu.
Ameandaa kuna mikutano rasmi ameandaa na wabia wote au mapatna wote.
Yeah.
Hii kitu haichagui dini, haichagui wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni mpagani, wewe ni labda ni mtu wa dunia, wewe ni mlevi, sijui nani nani, haichagui mtu.
Ndio.
Ni mtu yoyote anaweza kuingia ubia, kama tulivyoona baba yetu ana maono makubwa ya kuyatekeleza, na baadhi ya changamoto nyingi za watumishi wa mahali hapa, ukizingatia maaskofu wengi walivyozungumza na bishop mwenyewe, changamoto ni ipo ya kiuchumi na changamoto ya fedha. Kwa hiyo mtu yoyote akiwiwa au akiguswa kuchangia hii huduma, awe ni mtu yoyote, taifa lolote, kutoka mahali popote, anaweza akachangia ili kusukuma hii huduma ya Mungu iweze kuendelea mbele na yeye aweze kupata mibaraka kwenye biashara yake
Ndio. Lakini tu hii pia lakini pia sio faida tu kwa ajili ya huduma, ni faida kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu unavyoombewa biashara yako inazidi kusimama, kama mahusiano yanazidi kuwa strong, kama ni ndoa, kama ni biashara, kila kitu kinakaa sawa, kwa sababu kinakuwa kina nini, kina mizizi ambayo ni nini, madhabahu.
ya maisha binafsi. Yeah.
Kwa hiyo
Yeah, na kwenye hizo ibada ambazo tunakuwa tunakutana kila mara moja kwa kila mwezi au kwenye mikoani, baba atakuwa anatembelea sehemu mbalimbali.
Ndio.
Hao watu wanapata nafasi ya kuandika maombi yao, chochote unachohitaji. Kama unahitaji mume, kama unahitaji biashara yako ikue, kama unahitaji kujenga, unahitaji kufanyaje. Hawa watu watakuwa wanaandika maombi yao rasmi. Kuna fomu kabisa ya kuandika maombi. Then haya maombi yanakuwa yanaombewa na watumishi wa Mungu. Yanaombewa, yanawekwa madhabahuni, yanatengwa muda rasmi kwa ajili ya kuyaombea hayo maombi.
Ya kuyaombea. Okay.
Ya, ili na wenyewe wapate kushiriki hizo baraka na Mungu aweze kuwafungua kupitia hiyo sadaka yao.
Okay.
Na ukitaka kujikonektisha na hiyo ubia, kuna fomu maalum unapewa. Kuna kiwango mtu unataka kutoa 20,000, 30,000 kwa mwezi, 500,000, 1,000,000. Zipo zimepangwa kwa mfumo maalum. Kwa kama unataka, kuna mawasiliano tutakupatia, utaipata fomu, unajiungamanisha na madhabahu kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya huduma peke yake, kwa ajili ya maisha yako pia, biashara yako.
Na mimi pia lazima nichukue hiyo fomu kwa sababu na okay.
Mimi nishachukua fomu yangu kabisa, hata siwezi
Hiyo niko njiani
Mimi
kuacha kuambia.
kuifuatia.
natamani na mimi niombewe kwenye huduma yangu.
Hakuna asiyetaka baraka.
Natamani iwe huduma yangu ikamatwe, iwe na backup kwenye hii madhabahu.
Baba aiombee.
Kabisa Kabisa, maana ule moto wa madhabahu ni sio kawaida.
Ndio. Na amesema popote uliko, wakati ambako askofu atakuwa anatembea sehemu yoyote, iwe mkoa yoyote, kama utakuwa ni partner atakutana na wewe moja kwa moja.
Lazima akutane na wewe, yaani lazima atenge muda wa kukutana na wewe na wa kukuombea.
Cha kusisitiza, hii kitu haichagui dini, kabila, mtu yoyote yule una uwezo kujiunganisha na hiyo program.
Ni mtu yoyote.
Wote.
Yeah.
Karibu kuwa mbia.
Wow.